Kama ambavyo imekuwa ni ada ya klabu ya Simba, kila inapofika saa 7 mchana huwa wanatambulisha usajili wa mchezaji mpya kwenye kikosi chao, na sasa baada ya kutambulishwa Onana, Akamo, lakini sasa ni zamu ya beki kisiki raia wa Kameruni, beki bora wa ligi kuu ya Kameruni anayefahamika kwa jina la Che Fondoh Malone, Che Fondoh Malone ambaye amejiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 2 akitokea kule nchini Cameroon. Che Fondoh Malone, mmoja kati ya mabeki bora sana ambao wamefanya vizuri kwenye ligi kuu ya Kameruni na kuanzia kwenye national team, kwenye kikosi cha CHAN amefanya wonders vizuri sana, mmoja ya mabeki ambao jina lake limekuwa likiimbwa sana kwenye ardhi ya Kameruni. Hapo awali Simba walikuwa wakigombaniana na vigogo mbalimbali barani Afrika kuitaka saini ya mchezaji huyo, lakini ofa ya Simba imekuwa nzuri na imemvutia sana mchezaji huyo ambaye amekuja kucheza kwenye kikosi cha Simba. Che Fondoh Malone ambaye ameenda kuvaa viatu vya Joshua Otieno Onyango ambaye klabu ya Simba imempa mkono wa kwaheri kuelekea timu ya Singida Fountain Gate ambapo ataitumikia timu hiyo. Kwa hiyo nafasi yake imechukuliwa na beki huyo raia wa Kameruni. Sasa Che Fondoh amekuwa ni beki mwenye sifa tano muhimu sana. Wacha nikutajie sifa zake tano. Sifa ya kwanza ni beki mwenye uwezo mkubwa sana wa kufanya marking pindi tu timu yake inapokuwa inashambuliwa. Lakini sifa yake ya pili, beki ambaye ana kasi na kufika kwenye maeneo kwa haraka zaidi. Sifa yake ya tatu ni beki ambaye anaruka juu, kwa maana anakwenda vizuri juu, kuruka, kupiga vichwa, kupiga tackling, kugongana zile, amekuwa ni bora sana. Lakini sifa yake nyingine, beki ambaye amekuwa ni mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi kama vile ambavyo unavyoona Sergio Pascal Wawa, Inonga Baka Varane, amekuwa na style zile. Ni beki ambaye anaweza kusogea na mpira na kuanzisha mashambulizi. Lakini sifa yake nyingine ni beki ambaye amekuwa akienda juu, ni mzuri kwenye kufunga kwenye mipira ya kona, free kick, kwa maana amekuwa na faida kubwa sana hiyo, amekuwa akienda sana juu na kuweza kufunga kwenye hizo nafasi kama vile ambavyo unavyomuona Inonga Baka ambaye amekuwa ana uwezo huo sana wa kwenda kufunga. Lakini kwa umbali anafanana na Inonga kwenye baadhi ya vitu, kwenye uchezaji, kuhamasishana, pia kwenye kuanza mashambulizi, kwenye kupiga tackling, kwenye kuruka juu, ni beki mzuri sana. Msimu ulioisha akiwa kule na akiwa Afrika, akiwa kwenye ligi ya Kameruni, akiwa na Coton Sport ya nchini Kameruni ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya Kameruni, amefanya wonders vizuri sana, kitu cha kwamba mpaka kuwa beki bora wa ligi kuu ya Kameruni. Si kawaida beki bora kupatikana kwenye ligi kuu. Tunaona kabisa mara nyingi wachezaji bora wanakuwa ni mastriker, wanakuwa washambuliaji, wanakuwa mawinga, wanakuwa midfield, lakini ukiona kipa anakuwa mchezaji bora ama unaona beki anakuwa mchezaji bora, maana yake ni ana kitu kikubwa cha ziada. Simba hapa pasina shaka ya aina yoyote tunaweza tukaambia kwamba wameenda kulamba dume ama wamelamba dume kwa Che Fondoh Malone, mmoja wa mabeki bora kabisa. Kimo chake ni mrefu, lakini pia ni beki ambaye mpana, mwenye body tough. Kwa sababu Simba wanaimarisha kikosi chao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatetea mataji yote ambayo wameyapoteza kwa miaka 2, hivyo lazima waimarishe ngome yao ya ulinzi. Malone anaenda kujiunga kwenye safu ya Inonga Baka Varane pamoja na Mtanzania ambaye amekuwa akiingia na kutoka Kennedy Wilson Juma, lakini pia anaenda kukutana na fullback ya kulia Shomari Kapombe pamoja na Israel Patrick Mwenda, lakini pia anaenda kukutana na beki wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini pia watu wengi wanaenda kumfananisha ama washaanza kumfananisha Inonga pamoja na Chove Malone kwamba hawa ni pacha. Ukiwatizama kwenye picha hapo inaonyesha kabisa namna gani wana upacha, yani kama wanafanana kwenye baadhi ya vitu. Watizame walivyo hapo, utajua ni namna gani kitu ama kitu gani ambacho mimi na kimaanisha. Kwa hiyo hapa Simba pasina shaka ya namna yote wameenda kutibu ugonjwa ambao umekuwa ukiwasumbua siku zote. Wamekuwa wakipiga kelele beki wakati, mashabiki wengi wakiwa wakioji. Sasa Malone ndo huyo tayari ameshamwaga wino kuitumikia klabu ya Simba, na uzuri anaanza kwenye pre-season ambayo Simba wanaenda kuweka kambi nchini Uturuki. Malone, karibu Tanzania, karibu kwenye timu ya Simba Sports Club, moja ya timu kubwa hapa nyumbani na Afrika. Lakini pasina shaka Waambieni kuhusu Young Africans ambao ndio mabingwa wa ligi kuu.